Maombi yangu kwa wakandarasi, nimewapongeza sana kwamba mmejitokeza kufanya kazi na sisi, lakini pia kuna changamoto. Fanyeni kazi yenu kwa mujibu wa mikataba yenu. Hii mikataba sio siri, ndio maana tumesaini hapa. Wapate nakala ili waweze kujua implementation schedule and milestone, wafuatilie hii miradi. Na bahati nzuri tuna waheshimiwa wabunge hapa, tuna wenyeviti wa halmashauri ambapo kuna mabaraza ya madiwani. Hii miradi inapotekelezwa, wananchi wa maeneo yale waijue. Unaweza kufika mwananchi analalamika kwamba kwa kiongozi mkubwa amekuja hapa tunapata shida nini, lakini kumbe hajui kuna barabara ina kwa analalamika kitu ambacho tayari kinajibu. Sisi tusiwe tayari wazuri tu kwa kutoa kwamba kuna mradi huu unaanza, wananchi wajue ili wapunguze ile tension ya malalamiko yao. Kwa ni vizuri transparency iwepo, lakini tuweze kukamilisha miradi hii vizuri.
Kinatarajia kufanya matengenezo ya zaidi ya kilomita 810 kwa matengenezo ya kawaida, kwa maana ya kusafisha mitaro, kufyeka majani, lakini pia tutatengeneza barabara kilomita 338 kwa mkoa mzima sehemu korofi, kwa maana ya kuziba mashimo na kuhakikisha barabara zote zinapitika. Lakini pia tunatarajia kufanya matengenezo ya briji maalum kilomita 77 kwa mkoa mzima, ujenzi wa makalavati zaidi ya mistari 300, ujenzi wa box kalavati 17 pamoja na ujenzi wa lami kwa njia ya zamani jumla ya kilomita 3.2, kwa teknolojia mbadala kilomita 4. Pia tutatengeneza barabara za changarawe kwa mkoa mzima zaidi ya kilomita 348. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiasi cha fedha tunachotarajia kupata mwaka huu, leo hii tutashuhudia uwekaji saini mikataba 25.
Miundombinu ya barabara ni usalama, miundombinu ya barabara ni uchumi. Kwa hiyo kwa fedha hizi ambazo tumezipokea na mikataba iliyosainiwa leo, tunakwenda kuboresha usimamizi wa shughuli za usalama, lakini tunakwenda kuboresha usimamizi wa shughuli za kiuchumi kwa upande wa serikali na upande wa wananchi.
Kwa niaba ya wabunge wenzangu, tuna furaha kuona kilio cha barabara zilizoharibika na hususan kwa mvua, lakini vile vile kilio cha barabara ambazo mara kwa mara zinaharibika zinakwenda kupata mwarobaini, na ambazo zinakwenda kurekebishwa, lakini kuna zinazokwenda kupata lami, kwa maana sasa ni barabara za kudumu na zitapitika muda wote. Fedha za wananchi ni fedha ambazo zimepatikana kwa kazi kubwa inayofanywa na serikali yenu. Tunaomba thamani ya pesa ikaonekane.